Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ndugu yako Stephen Hans Mwaitebele. Ninapatikana Tanzania Assemblies of God Rejoice Worship Center, nikiwa chini ya malezi ya baba yangu na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Tumaini Chanjalika. Leo natamani tuzungumzie somo moja linasema nafasi ya roho, nafsi na mwili katika ukuaji wa kiroho. Roho, nafsi na mwili katika ukuaji wa kiroho. Kama vile tulivyokuwa tumeendelea kwenye series yetu ya mafundisho yanaweza kukua kiroho, leo natamani tuzungumzie kinachofanyika kwenye roho, kinachofanyika kwenye nafsi na kinachofanyika kwenye mwili. Jambo la kwanza na la muhimu la kujua kama Mkristo, wewe halisi ni roho. Wewe halisi ni roho. A man is a spirit. Mtu ni roho. Unasema umejuaje? Biblia iko wazi. Mwanzo 1 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Lakini ukienda Yohana 4 pale, akati Yesu anamwambia yule mwanamke, unakutana na kitu anamwambia, wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni nani? Ni roho. Lakini pia ushahidi uko mwingi. Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mavumbi au ndani ya ule udongo aliyokuwa ameuweka. Alipopulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi iliyo hai. Mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwenye Yohana 6:63 neno la Mungu linasema ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo inatuonyesha kabisa kwamba mtu ni roho. Kwa mtu huyu ambaye ni roho anamiliki nafsi, na huyo mtu ambaye anamiliki nafsi anaishi ndani ya mwili. Nafsi ni nini? Nafsi ni muunganiko kati ya roho na mwili. Ngoja tusome Biblia kidogo, sije ukasema labda natoa maneno yangu kichwani. Tukisoma kwanza Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kwenye nafsi pale, nafsi manake ni muunganiko kati ya roho na mwili. Manake nini? Roho hazina jinsia, mwili ndo una jinsia. Kuna mwili wenye jinsia ya kike na mwili wenye jinsia ya kiume. Huo ni ufundi wa Mungu, Mungu ameumba hivyo. Kwa hii roho ilipoungana na mwili, kwa hiyo ndo inatengeneza nafsi. Ndo huyu mtu kwenye nafsi ndo kuna kitu cha utambuzi. Kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa akili, kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa hisia, kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa utashi au maamuzi. Maana yake sasa huyu mtu ndo anaanza kujitambua, mimi ni Steven, nina jinsia ya kiume. Hiyo ni nafsi. Yule ni fulani, ni mwanamke, ni mwanaume, ni nafsi iliyo hai. Baada ya nini? Baada ya roho kuungana na mwili. Kwa roho zote hazina jinsia, ni kama malaika, roho zote hazina jinsia. Lakini miili na jinsia, kuna mwili wa kiume na mwili wa kike. Kwa sababu kuna mwili wa kiume na mwili wa kike, hii roho ikiingia kwenye huo aina ya huo mwili ndio inaanza kuoperate katika ile hali ya wanaume. Na ndio maana kuna kitu nataka nikudokezee. Wale ambao wanasumbuliwa na vifungo vya kishoga au wanaosumbuliwa na vifungo vya uharibifu, kilichoharibiwa kwao ni ule utu wa ndani. Utu wa ndani ndio umeshakuwa corrupted kwa taarifa ambazo wamezipokea. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa ni mwanaume afa anajisikia kuwa kama mwanamke, hayupo. Mungu hawezi kujipinga. Ila kuna mwanadamu aliyezaliwa kama mwanaume afu kwenye ufahamu wake akajengeka kuwa kama mwanamke, kwenye ufahamu wake akaanza kuact, akaanza kureact, akaanza na kufanya mambo yote kama mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ambayo haina jinsia iliingia kwenye mwili. Ila ilivyoingia kwenye mwili, hii nafsi ikawa corrupted na taarifa za kipepo, ikapewa sauti za kipepo. Kwa hiyo nafsi ni muunganiko kati ya roho na mwili. Mwili umetokana na mavumbi, yes. Na ndio maana mtu akifa mwili unaenda unapelekwa sehemu yake, roho inakuwa iko pale na nafsi inakuwa imeondoka pale au haina kazi. Sasa nafasi ya hivi vitu katika ukuaji wa kiroho ni nini? Cha kwanza, ngoja tuje kwenye anguko la mwanadamu.
Nini kilitokea wakati mwanadamu ameasi? Nia ya roho siku zote ni uzima na amani. Nia ya roho hizo yote siku zote ni uzima na amani. Lakini shetani alipokuja, huu uzima ambao nia ya roho imeunganika nao ni uzima wa kiungu. Maana yake roho ili endelee kuwa hai, uzima wa kwanza wa roho kuwa hai ni kuwa na ushirika na Mungu. Ni mfano na kama samaki. Ukimchukua samaki ukamrusha kwenye maji, anaweza ukamrusha kwenye maji, anakuwa na utawala wa kufanya chochote ndani ya maji. Ukimtoa nje ya maji, hatumii muda mrefu, anaweza akafa. Ndivyo ilivyo roho ya mtu ikitengwa na Mungu. Uzima wa roho ya mtu umeunganishwa na Mungu. Na huu uzima wa roho ya mtu ukitengwa tu na Mungu, huyu mtu ndo anaitwa kifo. Maanake kifo cha kwanza cha mwanadamu ni mwanadamu kutengwa na uzima wa Mungu, au roho kutengwa na uzima wa Mungu. Kwa mwanadamu alipomkosea Mungu, Adamu alipomkosea Mungu, Biblia inasema Mungu alimwambia Adamu kwamba siku utakayokula lile tunda utakufa, hakika utakufa. Maana yake siku aliyokula lile tunda akamwasi Mungu, kuanzia siku ile katika roho alikufa. Maana yake katika roho alipoteza ule ushirika wa karibu na Mungu, ule ushirika wa karibu na Mungu, ule ushirika ambao ulikuwepo mwanzo, au urafiki uliokuwepo mwanzo ulikuwa umefanya nini? Umekufa. Maana yake Mungu ambaye angekuwa na uwezo wa kuingia ndani ya Adam, kutawala ndani ya Adam, hana tena ujasiri wa kutawala tena ndani ya Adam kwa sababu Adam amemwasi Mungu. Kwa nini Adam kutenda kwake dhambi kuliasi kote? Kwa sababu yeye ndo alikuwa foundation, yeye ndo alikuwa ni msingi. Na ndio maana Yesu alipokuja alikuja kama Adamu wa pili. Alikuja kama Adamu wa pili afufue roho zetu. Manake Adamu alipomtenda Mungu, wote tukawa na kale kaasili kakuto kumtii Mungu. Tukawa na kale kaasili kanaitwa sinful nature. Yes, a sinful nature. Tukawa na asili ya dhambi. Kila mwanadamu unayemwona duniani ana kale kaasili fulani kakutomtii Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna babu yetu mmoja aliwahi kumwasi Mungu pale Eden. Lakini Yesu alipokuja alituzaa upya, roho zetu zilizaliwa upya kupitia kazi ya msalaba. Maanake kilichofanyika ni kwamba kupitia kazi ya msalaba Yesu alivunja kiambaza kilichokuwa kinamlimit Mungu au kinamzuia Mungu asikutane na wanadamu. Alivyokizuia, alivyokiondoa kile kiambaza, Mungu akawa na uwezo wa kutuzaa upya kwa neno lake. Hiyo iko katika Petro wa kwanza 1 mstari wa 23. Anasema mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ya kuharibika, bali kwa ile isiyo ya kuharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Lakini Yohana 6 mstari wa 63 pale B anasema na maneno niliyowaambia ni uzima tena ni roho. Maneno niliyowaambia. Kwa hiyo tumezaliwa upya kwa Roho Mtakatifu. Maanake kuzaliwa upya huko anako kuzungumza ni ile hali ya kuwa tena na shauku na Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amemkiri Yesu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndani yake kunazaliwa ile hali ya uungu, unazaliwa ule uhusiano wa kiungu. Na ndio maana mtu mwingine ukimwambia kwamba je, uko tayari kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu wokovu ndio unatupa access ya kuunganishwa na Mungu. Kwa sasa Yesu alipokuja duniani akafa, tulipomwamini tulizaliwa upya. Na ndio maana Yesu akawa anamwambia Nicodemus kwenye Yohana 3 mstari wa 6, anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na sisi tumezaliwa kwa roho, maanake sisi ni viumbe vya kiroho vilivyozaliwa mara ya pili. Tumezaliwa na Mungu kupitia neno lake kwa tiketi ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ndani yetu sisi kimezaliwa kitu kipya ambacho ni roho, na hicho kitu ni kitakatifu ambacho kinaitwa mwana wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sasa kwenye kukua kiroho au kwenye wokovu, roho ya mtu inazaliwa upya. Roho yako inazaliwa upya. Sasa nini kinafanyika kwenye nafsi? Kwa kuwa tuna ile ile nafsi ya asili, roho imezaliwa upya. Manake sasa roho ilikuwa imepoteza Miili yetu ndio ilikuwa inatutawala, na ndio maana sasa hadi Mungu akaona ili aishi na wana wa Israeli awaletee agano la mwilini. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni viumbe tayari vya kimwili ambavyo haviwezi kutambua mambo ya kiroho. Lakini sisi tumefufuka katika mambo ya kiroho. Kwenye nafsi nini kinachotakiwa kifanyike? Nafsi ukishaokoka ili kukua kiroho, kwa sababu nafsi ni muunganiko wa roho na mwili. Na by the way, nafsi ni kama mtendakazi wa taarifa anazozipokea aidha kwenye mwili au kwenye roho. Yes. Adamu alipokuwa bustani ya Eden, roho ndo alikuwa mtawala, nafsi alikuwa mtendakazi, mwili alikuwa mtumwa. Kwa hiyo mwili anafanya kile ambacho roho imepokea kutoka kwa Mungu. Adamu alipomwasi Mungu, shetani akaanza kutawala roho ya Adamu. Roho ya Adamu ikafa kwa habari ya Mungu, ikawa hai kwa habari ya shetani. Kwa sasa roho hii ambayo ilikuwa ina uzima ikapoteza. Kwa roho ikawa inatawaliwa kwa ushawishi wa mwili. Na ndio maana kwenye Wagalatia 5 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho utamani ukishindana na mwili, na hizi zote zimepingana. Alichokuwa anazungumzia pale, alikuwa anaelezea ya kwamba tangu Adamu amkosee Mungu, mwili umeshakuwa na ufalme na roho umeshakuwa na ufalme wake, ambapo hii roho imepatanishwa na Mungu. Kwa sasa nafsi inachakata taarifa aidha zinazotoka kwenye ushawishi wa roho au zinazotoka kwenye ushawishi wa mwili. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Chakula cha mwili ni mazingira. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa sababu shetani ni Mungu wa dunia hii, ana control mifumo ya vitu vyote vinavyoonekana, ili hawa watu wakitaka walifuate neno ambalo ni katika imani, wasilifuate neno katika imani, ila waufuate utawala wake ambao unaonekana, mifumo ya uhalisia inaonekana. Kwa ili nafsi ya huyu mtu iwe hai, au ili nafsi ya mtu huyu iweze kufanya vizuri, hii nafsi inahitajika kufanywa upya kwa neno la Mungu kila siku. Yes. Kwa katika kukua kiroho, roho imezaliwa upya. Is okay. Hakuna kesi ya roho. Ulipompokea Yesu umeokoka, is okay. Lakini kuhusiana na nafsi yako inabidi kufanywa upya kwa neno la Mungu, na isipofanywa upya kwa neno la Mungu utakuwa uliokoka, ulimpokea Yesu lakini ukaishi kama mpagani. Kwa sababu kwenye nafsi ndipo kuna mfumo wa akili. Akili yako inabidi itambue ya kwamba umeokoka. Hisia zako zinabidi zitambue kwamba umeokoka. Moyo wako au utashi wako unabidi utambue kwamba umeokoka. Na unapoilisha nafsi neno la Mungu, neno la Mungu ni chakula cha roho. Maana yake unaifanya ile roho iliyozaliwa upya kuweza ku-exercise authority. Ndio ile inazaa tunda la roho. Tunda la roho inazaa tunda la roho. Maana yake hii roho imeunganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa nafsi yako au nafsi yako wewe mtu sasa nayeongea na wewe, inabidi ifanywe upya kwa neno la Kristo kila siku. Ngoja nikufungulie Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Yes. Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zenu, nia iko kwenye nafsi, kwenye utashi, kwenye mapenzi. Kwa kwenye nafsi yako kuna mfumo wa akili, mfumo wa hisia na mfumo wa maamuzi. Umeokoka ni sawa, umesajiliwa, wewe ni mwana wa kiagano, mwana halali wa Mungu, lakini nafsi yako inabidi ifanywe upya kwa neno la Kristo. Nini kuhusu mwili? Wagalatia 5 mstari wa 24. Wagalatia 5 mstari wa 24. Wagalatia 5 mstari wa 24. Oh, reka karawashando robokoria mantaragadabahunda sikaya. Wagalatia 5 mstari wa 24 anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Maana yake kinachobidi kifanyike kwenye mwili ni kusurubisha mwili. Kwa nini mwili unasurubishwa? Kwa sababu tangu Adamu alipomkosea Mungu, kwa asili nia ya mwili Imekuwa inapingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ipo kwenye Warumi. Kwa nia ya mwili inapingana na mapenzi ya Mungu. Unataka uombe roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu, umechoka. Unatamani ujitunze binti, ukae katika maisha ya usafi ya utakatifu. Kijana ujitunze, ukae katika maisha ya usafi na utakatifu, uwapendeze watu, umpendeze na Mungu wako. Mwili unakwambia hapana. Nia ya mwili ile ni ile desire, ni zile hamu, appetite za maisha, kwa asili zinaitwa sex. Kwa mwili wako unabidi usulubishwe, na ndio maana tunafunga, ndio maana tunaomba, ndio maana tunajitoa. Kwa nini? Ili kuusulubisha mwili, ili roho iwe na nguvu wakati nafsi inafanywa upya kwa neno la Mungu. Na mwili ukishasulubishwa na mapenzi yake yakishasulubishwa, roho yako itakuwa inaweza kutawala, kwa sababu roho yako tayari imeshakamatwa na roho wa Mungu. Roho yako imeshakamatwa na roho wa Mungu. Shetani anautegemea mwili wako ili akudanganye. Shetani anaweza akawasha tamaa kijana kwenye mwili wako ili akuharibie ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amekuahidia ya kupata mume bora au mke bora. Anakuharibia, anakuwashia tamaa. Tamaa ya kiburi, kiburi cha uzima, sijui tamaa ya macho, sijui nini na nini. Mwili unabidi usulubiwe. Na ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ajitwike msalaba wake. Maana yake sasa mwili wako unabidi usulubishwe na mapenzi yako. Unabidi kuna vitu fulani useme no kwa sababu umeokoka. Huku ukiendelea kuifanya nafsi yako inakuwa hai. Kwa mara ya kwanza inaweza ikawa ngumu kwa sababu mwili wako umezoea kufanya vile vitu na nafsi yako imezoea kusikia mwili ukifanya, kwa sababu nafsi ndio inayoweza kutafsiri kinachofanyika kati ya roho na mwili. Nafsi inaweza kutafsiri, yes. Kwa mfano mtu anaweza akaota ndoto, maono, lakini asiyaelewe. Lakini kwa nini tunaomba? Mungu anakuja anayaongea yale maono katika namna ya kueleweka. Kinachoweza kutafsiri ni nafsi ya mtu, ufahamu unaweza kutafsiri. Sasa yamkini mwili umezoea kutenda dhambi, mwili umezoea kuishi maisha ya kujipenda wewe mwenyewe kuliko kuthamini watu, mwili umezoea kuishi maisha ya kujiangalia wewe, unabidi huo mwili usulubishwe. Kwa hiyo vinadumu vitu vikubwa vitatu. Roho inazaliwa upya, ambayo tayari imezaliwa upya pale ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafsi yako inafanywa upya kwa neno la Mungu kila siku. Ukishaokoka haujamaliza safari, ndo umeanza safari. Maana yake pale kuna ukamilifu. Petro wa kwanza 2 mstari wa pili anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa ukishaokoka nafsi yako inabidi ifanywe upya kwa neno la Mungu kila siku. Na ndio maana tunawasisitiza watu msiache kuja ibadani, tunawasisitiza watu msiache kusoma neno, tunawasisitiza watu msiache kufanya chochote, kwa sababu nafsi ina kawaida ya kusahau. Nafsi kila taarifa fulani inaweza ikasahau taarifa nyingine. Kwa hiyo lazima ile taarifa zinazoendana kila siku ambazo ni taarifa za neno la Mungu. Mwili unabidi usulubiwe. Kuna yale mapenzi au zile hisia ambazo zinataka kuvuka mipaka ya fikra zako, lazima ujizuie kama kijana, ujizuie kama mama, ujizuie kama mtu mzima, ili uweze kutembea na Mungu wako katika wokovu. Kwa hiyo nafsi, roho na mwili vyote vinaenda sambamba. Umeokoka kweli, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama upo duniani sio mwisho. Unahitaji kuanza kukua kiroho katika utimilifu wa Kristo kwa kuifanya upya nafsi yako na kusulubisha mapenzi ya mwili. Nasulubishaje mapenzi ya mwili? Kupitia maisha ya mifungo, kupitia kujinyima. Kuna maeneo ulikuwa unaenda labda kunywa bia, kunywa pombe, kwenda kufanya vituko. Lazima uamue kibinafsi ya kwamba sitaenda kule, ili mapenzi ya mwili yasulubishwe, ili unapoendelea kuifanya nafsi yako upya na kuipa roho yako nguvu ya kutawala. Wokovu katika karne hii unawezekana kuishi maisha ya ushindi. Wokovu ni neema ya Mungu inayoleta wokovu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.